Brian, habari ya Kenya Cereal Manufacturers? Mtu ya As a country, the only way we are going to win the war on this virus is actually through prevention. It's not the clinical treatment that is going to win the war on this virus for us as a nation. And therefore, that is why as a county response team, we are taking seriously the measures that we are putting in place and monitoring to make sure they are being adhered to. Remember, hata ukiwa na infection, it is not a death sentence. It is not a death sentence. Unaweza wekwa kwa matibabu na ukarecover. So that is what people need to know. Ndio watu wasifikiri, oh, kwa yule nimeshikwa nitakufa, wacha nikufe na watu wengine. Hapana. Tafadhali watu waelewe hiyo. Kusemekana uko na infection haisemekani sasa wewe mambo yako sasa wewe unaenda kukufa. Hapana. So let's just understand that even if there is infection, it's not a death sentence. But if we are able to manage the infection at the earliest possible level, the chances of survival are actually very high.
Chiefs wetu na assistant chiefs wetu wahakikishe ya kwamba mambo ya mazishi inakuwa mambo ya familia strictly. Kama wewe sio familia ya hiyo ambao amefariki, you keep off. Na hiyo tutatekeleza kupitia chiefs wetu na assistant chiefs wetu strictly. Ikiwa ni mambo ya weddings, again itakuwa private affair kwa hii muda ya mwezi mmoja ambao tuko nazo, unless tupate maagizo mengine. Onyo yangu moja ambaye hatutabembelezana na watu, kama umetoka nchi ya nje na uko hapa na umetoka nchi ya nje the last 14 days, get in touch with us na ufanye self quarantine. Kama hutafanya self quarantine, daktari yako hapa, tutahakikisha tuko na isolation areas zetu, tutakufunga huko, na hata police commander ako hapa. Hii ni mambo ya maisha na hakuna jokes. Mambo ya maisha ina supersede mambo zote zingine kama hata biashara.
Maneno ya mazishi vile county commissioner amesema, na maneno ya harusi, tafadhali, tunajua watu wengi wangependa kwenda kumsindikiza mtu amekufa kwa sababu ni mtu yao, ni rafiki, ni jamii, ni mtu wa uhusiano wa karibu. Lakini kwa sababu ya hii janga ambayo imetupata kama taifa, tafadhali tuzingatie, tusije tukapoteza watu wengi kuliko wale watu tayari tumepoteza kupitia kwa labda magonjwa na mambo mengine. So tuzingatie hiyo ili tuweze kwenda mbele. Kama serikali ya kaunti, tunajua kuna sehemu kama sokoni, mahali tunanunua chakula. Kwa sasa soko haziwezi fungwa, lakini pale tutakuwa na public health officers kwa kila soko. Tumesema tutakuwa na at least 2 public health officers kusupervise maneno ya sanitation, kuhakikisha there is no crowding, and in situations where they are crowding, they are supposed to inform us so that we are able to sort the issues of population and make sure we disperse. Visits to hospitals. Those wale wanaenda kutembelea wagonjwa katika mahospitali yetu katika county, yawe ya serikali, MTRH ama private ama zetu za county. Sasa tunaruhusu mtu mmoja atembelee mgonjwa kwa siku, na hata ikiwezekana mahali situation mgonjwa sio mgonjwa sana ya kutaka huduma ya mtu wa karibu kuwa na yeye, hakuna haja ya huyo mtu kuwa kwa hospitali, kwa sababu hospitali tayari wako na wafanyikazi ambao wanashughulikia hao wagonjwa. Unajua zingine tunaenda kuketi hapo kwa hospitali ni kama tunaenda kuongeza dawa, na hata wewe sio daktari, na hata wewe sio nurse, kazi yako tu ni kupiga nduru usiku, oh, kuja angalia. So please, because of the situation ambayo tuko, tumesema one person per visit per day, na ikiwezekana sio necessary. We want to limit the visits to those facilities. Pia hiyo itatusaidia mahali kama MTRH, if we have issues that we want to move very fast, we shall not be dealing with unnecessary traffic and crowds.
MTRH has set aside a number of even ICU beds that will be used should that be necessary. We have about now, which can be mobilized quickly, 70 isolation beds in MTRH.
A number of the private hospitals have assured us also that they are going to have isolation beds. And we have said that even beyond that, beyond the private hospitals, in the worst case scenario, we must always prepare for the worst case scenario. In the worst case scenario, we, through the county government and the national government, we are going to request to use some of the hotel facilities in the region.
Kila matatu, kama ni North Rift ama wale wengine, mkuwe na inventory ya wale ambao wanaenda safari zozote kutoka hapa. Kama ni Nairobi, wakuwe na inventory na namba ya simu ya hiyo ambayo anasafiri. Kama kuna mmoja yao atakuwa na shida, will be able easily to trace wale ambao walisafiri katika hiyo gari. Kwa hivyo hiyo pia tunataka total cooperation.
Na pia tunahimiza hawa pia wanaoendesha hiyo biashara, gari ikitoka Nairobi, wakifika watu wana sanitize, wakishuka, na immediately una sanitize hiyo gari. Before you fetch the next lot of passengers, you must make sure that you have sanitized your vehicle. If all of us continue on the preventive measures, I can assure you that as a nation, we shall be back within a very short time and probably will declare this country free of corona.
I really want to encourage the public to respond very positively to the advices that they are being given. I think all of us must really take the advices we are being given by the medics also very, very seriously. Any symptom that you find, whether it is with your child, with your neighbor, with your friend, with somebody sitting next to you in a matatu, we should really respond and report those cases.
I want to also urge our business people not to increase the prices of essential products anyhow, because I know some of those, the demands of some of those products, especially the sanitizers, the face masks, the prices actually, the demand has really gone up. So I want to urge the members of business community not to exploit the ordinary mwananchi and our consumers.
Parents, when your children come home, let them also quarantine at home. It will be a loss for us as a country and a government to have released children from schools. Then you find groups of 20 children in the villages and in estates loitering around. It will defeat the whole purpose again of us closing schools. So we are also saying, parents, when the children come home, take responsibility, let us have minimum movement